الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika nyumba yake kufundishana sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tuliangazia maisha ya watoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukawazungumzia watoto wake wote isipokuwa mtoto mmoja, kwa sababu huyu aliyebakia ilikuwa tunataka tufafanue zaidi, na huenda darsa hii yote ya leo tukamzungumzia huyu peke yake. Katika darsa iliyopita tulizungumza kwamba watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni wasaba, watatu wa kiume na wanne wa kike. Watatu wa kiume ni Qasim, Al-Qasim na Abdullah na Ibrahim. Al-Qasim na Abdullah mama yao ni Khadija, na Ibrahim mama yake ni Maria Al-Qibtiyya. Na Al-Qasim ndo alikuwa kijana wa kwanza na Abdullah alikuwa ni kijana wa pili, na wote walizaliwa Makka, na Ibrahim alizaliwa Madina, na wote walikufa wakiwa wadogo. Kisha watoto wa kike wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wanne. Tukaanza kumzungumzia Ruqayya, Zainab, na yeye ndo alikuwa binti wa kwanza, the first daughter. Tukazungumzia kisa yake na vile alivyokuwa na mume wake na namna akafanya hijra na mtoto wake pia tukamzungumzia Umama. Kadhalika tukamzungumzia Ruqayya na Umm Kulthum, na wao wawili walikuwa wameolewa na Uthman ibn Affan. Ikaja Fatima az-Zahra, ikawa ndo hatuna fursa ya kumzungumzia, na leo insha Allah tutamzungumzia binti wa Mtume Fatima az-Zahra radhiyallahu anha. Fatima ni mtoto wa mwisho wa kike, the last daughter, na yeye ndo mtoto wa mwisho wa kike, na hakuna aliyeishi baada ya Mtume sallam katika watoto wa Mtume sallam isipokuwa yeye. She's the only one who survived, kwa sababu watoto saba wa Mtume sallam wote walikufa isipokuwa Fatima. Wote walimtangulia Mtume sallam. Fatima ndo alihudhuria kifo cha babake, na yeye hakuishi muda mrefu. After 6 months baada ya babake kufa, na yeye pia kafa. Tutakuja tutaangazia. Fatima alizaliwa mwaka wa 5 kabla Mtume sallam kuchaguliwa kuwa mtume. Mtume sallam alichaguliwa kuwa mtume na miaka 40. Sasa alipokuwa miaka 35, Mtume sallam alimpata huu mtoto wa kike Fatima binti Rasulillah. Fatima alizaliwa Makka, na mamake ni nani, babake ni nani, mume wake ni nani, yeye mwenyewe ni nani, watoto wake ni kina nani? Ni vizuri tujue, tuwatambue. Fatima binti Rasulillah mamake ni Khadija binti Khuwailid, mwanamke bora katika ummatu Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kamula min arrijali kathir walam yakmul min an-nisaa illa arba'a. Wanaume waliokamilika katika dini yao, katika akhlaqi yao, katika maumbile yao ni wengi, lakini wanawake waliokamilika katika dini, katika akhlaq ni wanne peke yake. Wa kwanza akasema Mtume sallam, Maryam ibnata Imran, Maryam mamake Isa alayhi salam. Wa pili ni Asiya binti Muzahim, Asiya mke wa Firaun. Watatu ni Khadija binti Khuwailid, mke wa kwanza wa Mtume sallam ambaye ndo mamake Fatima. Na wanne ni Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fatima radhiallahu anha alipata kuishi Makka kwa muda miaka 15, kwa muda miaka 18 afwan, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam Alihama Makka na Fatima ana miaka 14. Fatima binti Rasulillah, alio mamake ikiwa ndo mwanamke bora, babake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mume wake ni Asadullah Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na watoto wake ni Sayyidi Shabab Ahli aljanna. Watoto wake ni watano kulingana na tarikhi walivyotaja. Kuna Umm Kulthum, kuna Zainab, kuna Muhsin na kuna Al-Hasan na Al-Hussein. Sasa hao wawili wa kiume Al-Hasan na Al-Hussein ndo vijana bora katika watu wa peponi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayyidu shabab ahli aljanna Al-Hasan wal-Hussein. Sasa taamalu rahimakumullah, huyu mwanamke amezungukwa na watu aina gani? Mamake ni Khadija binti Khuwailid, babake ni Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mume wake ni Ali ibn Abi Talib Asadullah min khulafai rashidin. Watoto wake ndo viongozi wa mabarobaro katika janna, na yeye mwenyewe ni katika wanawake bora. Fatima binti Rasulillah alikuwa afanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto wake, bali hakufanana katika uso peke yake, bali hata katika kutembea. Rawa Tirmidhi an Aisha radhiyallahu anha qalat ma ra'aytu ahadan ashbaha samtan ay hay'atan wa hadiyan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi qiyamiha wa qu'udiha min Fatima binti Rasulillah. Asema sijawahi kuona mtu aliyefanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukimwona wamkumbuka Rasulullah. Bali hata asema katika kusimama na namna alivyokuwa akikaa, adabu na heshima, alikuwa fanana na Mtume sallam kama Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto wake wote walikufa, alibakia Fatima, na alikuwa akimpenda sana kiasi cha kuwa Aisha asema wakanat, alikuwa huyu Fatima idha dakhalat ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ikiwa Mtume amekaa akawa yeye mwenye kuingia, qama ilaiha, Mtume sallam kwa furaha kumwona msichana wake ainuka yeye mwenyewe, faqabbalaha wa ajlasaha fi majlisihi, Mtume sallam ampokea msichana wake na yule mbusu amwambia njoo kaa hapa nipokaa mimi, yamkalisha. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala alayha qamat min majlisiha faqabbalathu wa ajlasathu fi majlisiha wa bil'aks. Mtume sallam alipokuwa akimfanyia ziara Fatima, Fatima alikuwa akiinuka akimpokea babake, akimbusu babake, akimwambia baba njoo kaa pale nilipokaa mimi, sehemu yake. Hivyo ndio ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alayhi ya Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam pamoja na babake. Tumzungumzie huu mwanamke ni mwanamke aina gani? Fatima alikuja kuposwa na Abu Bakar Siddiq. Mtume sallam rafiki yake wa karibu, na hakuna anayempenda kama Abu Bakar radhiallahu anhu. Na Abu Bakar amekuja kumposa Mtume binti yake, akamwambia la. Haikupita miezi akaja Umar bin Khattab kumposa Rasulullah, kumposa Fatima binti Rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rafiki yake Umar na ni sahabi wake, akamwambia la, achana naye. Kisha kuna mwanamke mmoja Ansaria alikuwa Madina, akamuona Fatima binti Rasulillah na akamuona Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib amjua sana Fatima binti Rasulillah. Kwa nini?
Kwa sababu wote walikuwa katika nyumba moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipokuwa na ufakiri na njaa, akamwambia ami yake Abi Talib, mlete huyo Ali, mimi nitamlea. Ali akawa ni mwenye kulelewa katika nyumba pamoja na Fatima, pamoja na akilelewa na Khadija binti Khuwailid na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabla mtume hajachaguliwa kuwa mtume. Lakini aliporudi Madina ikawa hakuna maisha. Watu walikuwa wakiishi Maka, wana majumba zao, wana maisha yao, japokuwa kulikuwa na mitihani, lakini yeye alikuwa ni katika Banu Hashim. Alipokuja Madina hakuna, wanavyosema kwa lugha yetu ya mtaani, msoto. Akamuona, akaonekana na mwanamke mmoja wa Kiansar, akamwambia, kwa nini usiende kumposa Fatima binti Rasulillah ukamwoe? Akamwambia, mimi? Akamwambia, naam, mimi naona hata kukataza. Akamwambia, mimi nina nini ya kumwoa? Mtume sallallahu alayhi wasallam Fatima binti Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akaambiwa, we nenda. Yule mwanamke asema, mimi nahisi mtume hawezi kukurudisha. Ahibati fillah, Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, Ali mwenyewe tuhadithia, tazawwajtu Fatima radhiyallahu anha faqultu ya Rasul Allah ibni abi uridu an adkhula bi Fatima, ibni bi afwan. Akamwambia, mimi namtaka binti yako. Na katika riwaya nyingine alikuja kwa Fatima, alikuja kwa Rasulullah, ataka kumwambia Rasulullah namtaka binti yako, lakini hajui aanze kusema vipi. Atamwambiaje Rasul namtaka msichana wako? Na mtume alihisi, na hakuna kitu kizito kama kijana kwenda kwa father in law, future father in law, kumwambia namtaka msichana wako. Huwa ni jambo zito, kwa sababu hujui utapata jawabu gani. Hujui utaambiwa karibu, hujui utaambiwa mwanzo umekuja na gari nyumbani kwangu ama umekuja na tuktuk. Mambo mingi utaulizwa. Kwa hivyo akawa ni mwenye kuhepa hepa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, unataka Fatima nikuozeshe? Akamwambia, naam ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'tiha shay'an, basi sunna ya Mwenyezi Mungu ni umpe mahari, mpatie mahari, ilivyokuja hadith katika Sunan an-Nasa'i. Qultu ma indi min shay, eh Rasulullah, mimi sina mbele wala nyuma, hali yangu waona. Mtume akamwambia uko nayo. Akamkumbusha, qala fa aina dir'uka al-hatima qimatuhu 400 dirham. Akamwambia ile nguo unayovaa katika vita, katika kupigana, ile ina thamani ni dirham 400, iko wapi? Ali alikuwa kitu, kwa sababu Ali alienda kumwoa Aisha baada, Ali alienda kumwoa Fatima baada vita vya Badr, na Mtume sallam alimuona Ali katika vita vya Badr amevaa ile, akamuuliza iko wapi? Qultu hiya indi, ambia Rasulullah niko nayo, I have it. Qala fa'atiha iyah, ambe basi mpatie, hiyo itakuwa mahari yake. Simple as that. Hadith sahih, sahahahu al-Albani wa aidan akhrajahu an-Nasa'i, akhrajahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Wakaenda kutayarisha nyumba ya Fatima, kwa sababu Fatima kisa yake hatuna namna alivyokuwa mdogo, viko visa lakini zingine hatujui kama ni sahihi ama ni dhaifu, lakini kwa sababu ya ilmu tutataja zile hadith sahih peke yake, na ikiwa kuna ziada ambayo ni dhaifu tutawatanabaisha. Wakaenda kutayarisha nyumba ya Fatima. Ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, rawa Ahmad an Ali ibn Abi Talib anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma zawajahu Fatima ba'atha ma'aha bikhamila, ay qit'atun min alqatima wa wisadatin min aljild hashwuha lif. Asema Ali radhiyallahu anhu, Nikaenda kutengenezewa nyumba yangu. Nikatengenezewa nyumba yangu, nikatengenezewa nyumba yangu kwa kuwekewa pilo. Lakini pilo imetengenezwa na nini? Pilo imetengenezwa na ngozi. Kisha qit'atun min alqatifa, na pia nguo. Akaandaliwa nyumba yake. Na hivyo ndo alivyoanza maisha Ali radhiallahu anhu na mke wake Fatima binti Rasulillah. Wasia kwa vijana ambao wako hapa, nawaambia ikiwa wataka kuoa, tafuta asbab na usitake mambo makubwa mwanzo. Anza maisha kidogo kidogo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua milango. Madamu utashikamana na kamba yake, Mwenyezi Mungu hatakuacha patupu. Thalathun haqqun ala Allah, watu watatu wana haki juu ya Mwenyezi Mungu. Ni kina nani? Ni mtu ambaye anaogopa zina, amefika mahali imma amuasi Mwenyezi Mungu ama akae, hakuna njia, ama aoe na hana mbele wala nyuma. Mtume SAW sallam asema huyu Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kumruzuku. Kwa hivyo ikiwa wewe una namna ya kuweza kujiangalia na una sehemu, oa, khairi itakuja. Sisi tulioa, nilipoenda kuposa mimi I only had 100 shillings, na alhamdulillah leo nina watoto wanne wa kike. Wallahi hadithi hii ni ukweli, Mtume hasemi uongo sallallahu alaihi wasallam. Lakini shart usitake kuanza maisha na juu, anza kidogo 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 na utafika. Lakini tafuta mke ambaye atakuwa na subra na wewe, la sivyo ikiwa mwanamke hayuko tayari kuanza maisha na wewe, itakuwa ni headache, hiyo nyumba itavunjika. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajalia, akawasahalishia mambo ya ndoa Fatima na Ali. Tuje tuangalie alipata watoto wangapi. Auladu Fatima khamsa, watoto wake ni watano. Wahum, wa kwanza ni Al-Hasan, Al-Hussein, Muhsin, Umm Kulthum na Zainab. Hawa watano. Al-Hasan na Hussein wako na daraja ya juu katika ummatu Muhammad. Watu wakiingia peponi, na sote Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Watu wanapoingia peponi, katika barobaro wako na kiongozi wao. Viongozi wa mabarobaro ni huyu Al-Hasan na Al-Hussein. So mashababu wataulizwa wako wapi, nani kiongozi wenu? Al-Hasan wal-Hussein. Allahu Akbar. Mwanamke huwa na bahati, watoto wake ni viongozi wa watu wa peponi. Mume wake ni Ali ibn Abi Talib, mama yake ni Khadija binti Khuwailid, na baba yake ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Ama watoto wake wa kike, Umm Kulthum huyu pia akaolewa. Aliolewa na nani? Nani ajua? Naam, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ahsant, taal wewe paka nikupe zawadi. Ile maji nkwendavyo. Assalamu alaykum. Ahsant, barakallahu fik. Yuko naye akiongeza pia. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Allahumma barik. Tayib, Umm Kulthum ameolewa na Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. How lucky is this woman? Subhanallah, ukikaa ukiangalia mamake ni Khadija binti Khuwailid, katika wanawake waliokamilika. Babake ni Rasulullah, mume wake ni Ali, watoto wake ni Al-Hasan na Al-Hussein. Na Umm Kulthum ameolewa na Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Bali qissa, Umm Kulthum alikuwa mdogo, Ali radhiallahu anhu alikuwa ataka kumwoa, si ati kwa sababu ni msichana mdogo, kwa sababu alikuwa ataka kuwa karibu na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kuwa mtu kutoka familia ya Mtume. Ndio maana mara ya kwanza alienda kumposa mamake, alikuwa ataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umm Kulthum, Ali akamwambia ni mdogo, akamwambia mlete. Umm Kulthum akaletwa. Ali radhiallahu, Umar bin Khattab radhiallahu anhu akanyanyua hijabu yake, miguu yake ya chini, kwa sababu sheria ya kuruhusu msichana unapotaka kumwoa uone miguu, mikono yake, uso wake, kulingana na madhhab al-jumhur kama Shafi'i, madhhab Malikia. Kama ni madhhab Imam Ahmad ibn Hanbal, waweza kumwambia vua hijab, uangalie nywele yake, shingo yake mpaka sehemu ya kifua. Iko madhhab nyingine kama madhhab Dhahiria, waweza kumwambia pia vue shati kulingana na madhhabi yako. Lakini alhasil, Amir Mu'minin Umar Khattab akanyanyua hijabu kuangalia miguu, akampiga, akamwambia una bahati, kwa sababu alikuwa ameinama alafu yamwangalia amepiga mkono. Akamwambia una bahati, leo ungekuwa si Amir al-Mu'minin hili jicho lako ningelitoa. Basi mwisho akakubali na akatoa pesa nyingi mahari, kwa sababu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo watoto wake tushawajua. Zainab naye akaolewa na Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib. Tayib, Jaafar ibn Abi Talib ni ndugu yake Ali ibn Abi Talib. Alikuwa na mtoto ajulikana kama Abdullah ibn Jaafar. Abdullah ibn Jaafar akamoa Zainab, na Muhsin pia ulama wanasema Muhsin alikufa akiwa wadogo. Kwa hivyo tushawajua watoto wake watano: Al-Hasan na Hussein, Sayyidi Shabab Ahli al-Janna. Umm Kulthum, Muhsin alikufa akiwa mdogo. Hao ndo wavulana watatu. Wawili wa kike, Umm Kulthum ameolewa na Amir Mu'minin Umar bin Khattab, na Zainab binti Ali ibn Abi Talib ameolewa na Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib, cousin yake, first cousins. Tayib, tushajua familia yake na tushamjua mamake na tushamjua babake. Bishara kuonesha fadla ya Fatima kama ilivyokuja katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa, akashuka malaika. Na huyu malaika hakuwa ni malaika wa kawaida, kwa sababu hajawahi kumuona. Na huyu malaika ashuka mara ya kwanza kutoka mbinguni kuja duniani, hajawahi kupewa ruhusa kushuka. So Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona akajua kwamba yukuja na jambo muhimu. Qala inna hadha malak lam yanzil al-ard qad qabla hadhihi al-layla, asema huu ni malaika hajawahi kushuka kabla usiku huu wa leo. Istadhana rabbahu an yusallima alayhi, huu malaika amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala ruhusa, asema ya Rabbi nipe ruhusa. Habari, kulikuwa na habari nzuri, malaika nani atakayopeleka? Akasema ya Rabb, mimi nitapeleka, naomba unipe ruhusa, habari hii nzuri nimpelekee mimi Mtume Muhammad, na naomba unipe ruhusa nishuke duniani nimsalimie Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Qala istadhana rabbah an yusallima alayya, amemwomba ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala ashuke kuja kunisalimia. Wayubashiruni, na anipatie bishara, bi anna Fatima, kwamba Fatima mtoto wangu Fatima sayyidatu nisai ahli aljanna, kwamba Fatima ataingia peponi, bali ndo atakuwa ndo queen katika pepo. Kuna viongozi, asema yeye ni katika viongozi wa wanawake wote peponi. Allahu akbar. Kisha haikutoshelea hiyo, wa anna al-Hasan wal-Husain sayyida shabab ahli aljanna, na kwamba al-Hasan na Hussein ndi viongozi wa watu wa peponi. Hii ni fadla ya Fatima binti Rasulillah. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa Madina na alikuwa na kitu katika mkono wake kama kijiti.
Akawa ni mwenye kuchora mstari minne, akachora ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama ilivyopokewa katika Musnad Imam Ahmad. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil ardi arba'a khutut, akachora mistari minne. Qala tadruna ma hadha? Mtume sallam akawaambia, mwajua hai hizi laini nne, mistari minne, mwajua na kusudia nini? Faqalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akawaambia, nimepata wahi nikaambiwa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hawa. Akasema afdalu nisai ahli aljanna, wanawake wakiingia peponi, wanawake bora watu wa peponi ni wanne. Akasema hadith akhrajahu Ahmad wa hadith sahih. Akasema Khadija binti Khuwailid, mke wangu wa kwanza, my first wife Khadija binti Khuwailid. Wa pili wa Fatima binti Muhammad, Fatima mtoto wa Muhammad. Nani huyo? Fatima binti Rasulillah. Watatu wa Asia binti Muzahim imraatu Firaun, Asia mtoto wa Muzahim mke wa Firaun. Wanne wa Maryam ibnata Imran, Maryam mtoto wa Imran. Hawa wanawake wanne. Kisha katika khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyojalia ni kwamba kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipata zawadi moja katika nguo, nau min thiyab, akawa amekaa na ile nguo yake amejifunika. Akaja Al-Hasan yapita. Qala hadith fi sahih Muslim, hadithi Aisha radhiyallahu anha, qalat fajaa Al-Hasan ibn Ali, akakuja Al-Hasan mtoto wa kwanza wa Fatima, faadkhalahu, akamwambia njoo ingia chini ya shiti yangu. Thumma jaa Al-Husayn, akaja Husayn, fadakhala ma'ahu, akamweka pamoja na Al-Hasan. Thumma jaat Fatima, akaja Fatima, faadkhalaha, akawafinika. Thumma jaa Ali, akaja Ali naye pia akamfinika. Thumma qal innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Aya hii katika Suratul Ahzab. Kisha Mtume sallam akaomba akasema, ya Rab, hao ni familia yangu, kwa sababu Mtume hakuwa na mtoto, wote walikufa isipokuwa Fatima. Akasema, ya Rab, hao ndo watoto wangu, ya Rab, hao ndo familia yangu, wasafishe, watakase. Kwa hivyo dua hiyo walipata ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuzungumzie hali ya Fatima, maisha yake ya ndoa, na pia tutakuja tutazungumzia vipi hali ya Fatima pamoja na step mothers wake, kwa sababu mamake alikufa na alikuwa na step mother wengine karibia 8 au karibia 10. Sasa aliishi na step mothers wake namna gani? Qala al-Imam adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi asema juu ya Fatima, kanat Fatima radhiyallahu anha sabiratan dayinatan khayratan sayyinatan qani'atan shakiratan lillahi ta'ala. Alikuwa ni mwanamke mwenye subra, mwenye dini, mwanamke wa khairi, mwenye kujihifadhi, mwanamke aliyekinaika na maisha yake, mwanamke aliyekuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Bali Fatima radhiallahu anha, yeye kuwa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa hajioni kwamba yeye ndo mkubwa, bali alikuwa akihuduma, akileta khidma na akihudumia nyumbani kwa, akihudumia watoto wake na akimhudumia mume wake na akihudumia nyumbani kwake. Na Fatima radhiallahu anha alikuwa akifanya kazi yake mwenyewe kwa mkono, mpaka ikawa kazi ni nyingi. Na wajua kwamba mtu mwenye kuwa na watoto watano, mwanamke na mume na kadhalika, kulisha farasi, Kutengeneza chakula, kusaga, wakichukua ile ngano. Sasa falam tusadif, asema Aisha alipokuja Fatima hawakusadifiana, wakawa wamepishana njia. Fatima yakuja na Mtume alikuwa shatoka, na Mtume sallam akawa yuwapata wale wafanyikazi masahaba, wewe mchukue huyu atakusaidia, wewe mchukue huyu atakusaidia, wewe mchukue atakusaidia. Fadhakara dhalika li Aisha, falamma jaa akhbaratu Aisha, ikawa Aisha radhiallahu anha angojea Mtume sallam aje, na alipokuja Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, amekuja Fatima ashtaki, alalamika, asema ya kwamba ahitaji mfanyikazi, mikono yake hali yake tabu, na hao wafanyikazi wengi uliowapata watumwa, mmoja mpatie yeye amsaidie katika kazi nyumbani. Qala falamma jaa akhbaratu Aisha, alipokuja Mtume sallam Aisha akamwambia imetokeza hivi na hivi na hivi. Ali radhiyallahu anhu asema fajaana waqad akhadhna madaji'ana fadhahabna naqum faqala ala makanikuma, asema akaja Mtume sallam na sisi ilikuwa tujipumzisha wakati huo, na wakati huo ulikuwa ni wakati wa joto. Zamani watu inapofika saa 5 jua inapokuwa kali, watu wakiwa wakijipumzika hawezi kwenda nje kufanya kazi kwa jua, so walikuwa kilala usingizi unaojulikana kama qailula, walikuwa kilala kabla adhuhuri ili kukaa ndani, jua joto likishapunguka ndo wanatoka wanaswali dhuhuri. Tofauti na siku hizi watu wafanyaje? Waswali dhuhuri kisha wanakula wanalala. But before no, wakati wa zama za masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa kilala saa 4:30 saa 5, jua inapokuwa kali mpaka saa 6:30 saa 7 ndo wanaenda kuswali. Asema Aisha radhiyallahu, asema Ali radhiyallahu anhu, fajaana waqad akhadhna madaji'ana, akaja Mtume sallam na sisi tumejilaza, sisi tumelala kwa sababu ya jua, hatuwezi kutoka nje. Tulipomuona tukainuka, fadhahabna naqum, tukainuka. Faqala ala makanikuma, akaambia kaini hapo hapo msiinuke. Qala fajaa faqa'ada baini wa bainaha, akaja akakaa katikati yangu na ya Fatima. Fatima upande mmoja, Ali upande mmoja, Mtume yuko katikati yao. Hatta wajadtu barada qadamihi ala batni, Mtume akaambia Ali lala, usiinuke. Mtume sallam katika hali kama hiyo akawa ni mwenye kukaa na Ali amelala. Asema nikasikia baridi ya miguu yake katika tumbo yangu. Qala hatta wajadtu barada qadamaihi ala batni. Faqala, akawaambia, ala adullukum ala khairi mimma sa'altuma, nyinyi mmeomba mwataka wafanye kazi ama mfanyikazi awasaidie. Je, nisiwaelezeni, je, nisiwafundishe jambo ambalo itakuwa ni bora kwenu kuliko nyinyi kupata fanyikazi? Itawapatia nguvu katika kazi yenu, katika maisha yenu, itapatia nguvu katika mwili wenu, katika ibada yenu. Je, nisiwafundishe kitu mkifanya hamutahitaji wafanye kazi? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, idha awaituma ila firashikuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, mkienda kulala usiku, mkienda kulala katika firashi yenu, katika godoro, fasabbihu 33, semeni subhanallah mara 33, wahmada 33, na nyinyi wawili semeni alhamdulillah mara 33, wakabbira, na nyinyi wawili leteni takbir 34, mara 34. Fahuwa khairul lakum min khadim, ni bora kwenu kuliko mfanyikazi. Allahu akbar. Sasa tuhesabu zote zimekuwa ngapi? 33. Subhanallah ngapi? Subhanallah mara ngapi? 33. Alhamdulillah mara ngapi?
33. Allahu akbar mara ngapi? 34. Zitakuwa zimekuwa ngapi? Ngapi? Naam, 100, 100. Kwa hivyo utakuwa ukisema subhanallah 33 times. Hii ni dhikri ya kulala, ukienda kulala. Subhanallah 33 times, alhamdulillah 33 times, Allahu akbar 33 times. Hadithi iko katika Sahih al-Bukhari. Hii kuleta dhikr kabla hujalala, umekaa katika godoro, jaribu leo usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambia, fahuwa khairun lakuma min khadim, ni bora kwenu kuliko nyinyi kupata mfanyikazi. Kwa nini? Ulama wanasema mwenye kuhifadhi hizi dhikri, hizi nyiradi dhikri kabla hajalala, Mwenyezi Mungu humpatia nguvu katika mwili wake kiasi cha kuwa akiamka asubuhi ana nguvu ya kufanya kazi zake, bali hata hatahitaji mfanyikazi katika mambo yake mengi. Sijui kama tuelewana. Mtume akamwambia fahuwa khairun laka min alkhadim. Kisha Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari asema alladhi yulazimu dhikra Allah yu'ta quwwatan a'zam min alquwwati allati ya'maluha lahu alkhadim. Mwenye kuhifadhi dhikri ya Mwenyezi Mungu, Allah humpatia nguvu ambaye itampelekea nguvu mpaka asihitaji saa zingine msaada ya wafanyikazi. Au tusahilu al-umur alayhi bihayth yakunu ta'atihi umurahu ashal min ta'ati al-khadim lah. Au itakuwa ni sahali anapoleta dhikri, Mwenyezi Mungu humtilia baraka katika mwili wake na nguvu kiasi cha kuwa hiyo kazi akifanya yeye inakuwa ni sahali mpaka hahitaji wafanyakazi kuwasaidia. Hadith iko katika Sahihi al-Bukhari. Tayib, siku moja alipokuwa Madina, Ali radhiallahu anhu akataka kuoa mke wa pili, akataka kuongeza mke wa pili, na Fatima binti Rasulillah ndo nani? Mke wake. Sasa shida haikuwa Mtume Ali kuwa mke wa pili, shida ilikuwa ni Ali wa muoa nani as a second wife. Hiyo ndo ilikuwa shida mpaka ikamfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasiriki. Ali radhiallahu anha akataka kuoa mke wa pili, akataka kumwoa mtoto wa Abu Jahl, Amr ibn Hisham, mtoto wa Abu Jahl. Na Abu Jahl mwajua ni nani? Firaun hadhihi al-umma, yeye ndo Firaun katika umma hii, ndo adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika kila umma kuna Firaun, wa Firaun hadhihi al-umma Abu Jahl, na Firaun wa ummatu Muhammad ni nani? Ni Abu Jahl, adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. So Ali radhiallahu anhu akataka kumwoa mtoto wa Abu Jahl as a second wife, lakini haikuwezekana kwa sababu mtume alikasirika. Na mtume hakumkasirikia kwa sababu ati wa mke wa pili, la, mtume alimkasirikia kwa sababu wamuoa adui wa Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Asema hadithi iko katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Miswar ibn Mukhrama kwamba inna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu khataba ibnati Abi Jahl ala Fatima alayhi salam, alienda akaposa mke wa pili mtoto wa Abi Jahl, na ili hali ana mke wake wa kwanza Fatima mtoto Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fasami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu an-nas fi dhalika ala minbari. Asema Miswar, nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja hili jambo katika mimbar. Faqala, Mtume akasema akiwa juu ya mimbar, inna Fatimata minni, Fatima ni mmoja, ni kutoka mimi, ni mtoto wangu. Wa ana atakhawaf an tuftana fi diniha, na mimi nahofia apate fitna katika dini yake. Thumma dhakara sihran lahu min bani Abd ash-Shams ay Abul As ibn Rabi' faathna alayhi fi musaharati iyah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi watoto wangu nimeozesha wanaume wa kisawasawa, Akamtaja Abul As ibn Rabi' katika darsa iliyopita tulimtaja, sio? Mwakumbuka alikuwa ni mume wa nani? Naam, mume wa Zainab. Ahsanta. So Mtume akamsifu, fa athna alayhi fi musaharati iyah, asema huu ni mtoto, akamsifu. Na tukasema huyu Abul As babake mamake ni nani kama mwakumbuka? Naam, Halata binti Khuwailid. Ahsant. Sina zawadi ya kufa, nikupe nini? Nakuombea khairi ya dunia na akhira. Ahsant. Halata binti Khuwailid, Hala na Khadija ni mandugu. So Hala akamzaa mtoto Abul As na Khadija akamzaa mtoto Zainab binti Rasulillah, wakawa ni cousins, mama yao ni mandugu. Asema faathna alayhi fi musaharati iyah qala haddathani fasaddaqani wa wa'adani fawaffa li wa inni lastu uharrimu halalan. Mtume sallam akasema huyu ni mtu bora, yeye hajataka jambo kwangu ila amepata, na hakuna hadithi ya jambo ila likawa ni ukweli, na hajaniahidi kitu ila akalifanya. Kisha Mtume akasema wa inni lastu uharrimu halalan. Mtume akasema juu ya mimbar, mimi siharamishi jambo la halali, ambayo ni jambo gani? Mtu kuongeza mke wa pili. Ay la aqulu shay'an yukhalifu hukmu Allah wala uhillu haraman, wala siwezi kuhalalisha jambo la halali kwa haramu. Walakin wallah, lakini naapa kwa Mwenyezi Mungu, la tajtami'u binti rasulillahi alayhi salam wa binti aduwillahi abadan. Asema hawezi kukaa pamoja mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu na mtoto wa adui wa Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Lakini mimi sihalalishi haramu wala siharamishi halali. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa ni mwenye kusikizwa na Ali radhiallahu anhu, hakumuoa tena huyo binti. Tayib, tuje katika masala tatu muhimu tumalizie. Vipi ilikuwa alaka ya Fatima pamoja na stepmothers wake? Alaka yao ilikuwa vipi? Aisha radhiallahu anha alikuwa ndo mke mdogo, na wake wengine walikuwa wakimuonea wivu, na ni kawaida, kwa sababu siku moja Mtume sallam aliulizwa nani ndo wampenda zaidi? Mtume sallam akasema Aisha. Mtume hakuficha, akasema Aisha. Na Mtume sallam alikuwa akimpatia kila mke haki yake, akipata mali, akipata khairi, kila mke yapelekewa chakula chake, kila kitu. Mtume alikuwa akifanya sawa, akileta, ikishagawanywa kwa kila mke, akishapewa haki yake, na kila mwanamke alikuwa akipata usiku wake, isipokuwa mke mmoja alikuwa hapewi usiku. Mke gani? Sauda. Ahsant. Sauda, kwa nini Mtume alikuwa haendi kulala kwake? Naam, naam, alipeana. Ikawa Sauda akasema, mimi nimekuwa mwanamke mtu mzima, na wewe Rasulullah huhitaji mwanamke akuangalie vizuri, usiku wangu nampatia Aisha. Wake wanawako kama hivi wako siku hizi. Akasema usiku wangu nampatia Aisha. Ikawa Aisha yuko na usiku mbili, usiku wake na usiku wa Sauda. Sasa kila kitu Mtume alikuwa akifanya sawa. Kisha Mtume sallam akishagawanya alikuwa akisema dua, akisema Allahumma hadha qismati fima amliku fala talumuni fima amliku fima tamliku wala amliku. Akiwa akisema ya Rabb, hivi ndo nilivyogawanya katika yale ambayo ninayomiliki, na kuomba ya Rabbi usinilaumu kwa kitu ambayo mimi similiki na wewe ndo waimiliki. Akusudia nini? Moyo, roho. Roho yapendelea Aisha. Utamlaumu Mtume sasa nani mwenye kumiliki moyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikawa wanawake wana wivu. Siku moja wake zake Mtume sallam wote walikusanyika kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, na mwenye kutoa hii kisa ni Aisha.
Wake zake wote Hafsa, Sauda wakakusanyika, Juwairia, Safia, wote wakakusanyika. Wakasema Fatima, tutaka tukuone, njoo. So Fatima akasikia step mothers wote wanamuita. Akifika pale akaona step mothers wake wote, hakumwona nani? Hakumwona Aisha. Asema Aisha zauji Nabii sallallahu alayhi wasallam, qalat arsala azwaj an-nabi sallallahu alayhi wasallam Fatima binti Rasulillah ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia, sisi Fatima tukutuma kwa babako Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwambie aache kumpenda Aisha sana kuliko sisi. Sijui kama tuelewana. Mwambie, zungumza naye. Basi Fatima ametumwa na mama zake akaenda. Qala fasta'dhanat alayhi wa huwa muttaji'un ma'i fi marti. Asema akaomba ruhusa, na Mtume alikuwa amejilaza, lakini alikuwa yuko pamoja na mimi, we are together on the side. Faadhina laha, nani? Ni mimi Fatima. Mtume akamwambia ingia. Faqalat, akasema ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna azwajaka arsalnani ilayka yasalnaka al-adla fi ibnati Abi Quhafa. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, wake zako wote wamekusanyika wakaniita wakanituma nije kwako, wakuomba kwamba ufanye sawa pamoja na Abi Quhafa, binti Abi Quhafa huyu Aisha binti Abi Bakr ibn Abi Quhafa. Abi Quhafa ni babu yake Aisha, babake Abubakar Siddiq. Wanaomba ufanye sawa katika kupenda. Aisha yuko pale asema nasikia, wa ana sakita, mimi nikanyamaza, sikusema kitu, wala sikubishana na Fatima, wala sikuanza kuwatukana kina Hafsa na nini, hawa wana wivu wameze wembe. I didn't say that. Aisha radhiallahu anha asema wa ana sakitatun qalat faqala laha Rasul sallam, Mtume akamwambia Aisha. Subhanallah, saa zingine huwa kuna mushkila baina your own daughter and her stepmother, mke wako na mtoto wako, especially ikiwa si mamake. Lakini angalia sulh Mtume aliyofanya, akamweleza Aisha, kila mmoja na mipaka yake. Akamwambia Aisha, ey bunayati, ey mtoto wangu wa kike, alasti tuhibbina ma uhib, mtoto wangu wa kike nisikize na kuuliza swali, wewe kitu napenda, wewe pia siwapenda? Faqalat bala, akasema napenda unachokipenda. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia fa ahibbi hadha, kama kitu napenda na wewe wapenda, basi mimi nampenda huyu na wewe pia mpende. Si maisha, si maisha, case closed. Qalat faqamat Fatima, basi Fatima akamua Aisha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume afanyaje? Ampenda. Faqamat Fatima hina sami'at dhalika min Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faraja'at ila azwaji nabii alayhi salatu wassalam, akaenda paka kwa wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbarathunna billadhi qalat wa billadhi qala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akawasimulia yale yaliyotokezea. Amesema nimemwendea babangu nikamweleza, wake zako wasema kwamba wampenda Aisha sana, sasa punguza, fanya sawa. Lakini yeye akanijibu, wewe si wapenda kitu ninachokipenda? Akamwambia na mimi nampenda huu na wewe. Sasa asema na mimi sasa nishaamua kumpenda Aisha kwa sababu Mtume ampenda Aisha. Faqulna laha ma naraka aghnaiti anna min shay, wale wake zake Mtume sasa wewe hata hujatusaidia, hujatufanyia lolote. Farji'i, rudi ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, faquli lahu inna azwajaka yanshudnaka bil'adla fi ibnati Abi Quhafa. Rudi, wewe hujatusaidia lolote, hujafanya kazi tuliyokutuma. Rudi ukaambie kwamba Sisi tuna shida na huyo Aisha, wacha tuwe sawa. Faqalat Fatima, Fatima akasema wallahi la ukallimuhu fiha abada. Akaambia wallahi sikizeni, akamwambia Hafsa step mamangu, Safia, Juwairia, Zainab, Umm Habiba, Ramla bint Abi Sufyan. Akaambia sikizeni, nitumeni nikaseme kitu nyingine, ama mambo ya Aisha mimi nishafunga mlango huo. Faqalat wallahi la ukallimuhu fiha abada, sitawahi kumtajia mambo ya Aisha abadan. Story kaishia hapo. Hapo tutapata faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba mtu anapokuwa na mke na anapokuwa na watoto wa kike, ikiwa watoto wa kike na huu ni mke wako japo si mamake, na huu ni mtoto wako wa kike, lazima upate balance between the two, na ni kila mmoja kumchungia sehemu yake na heshima yake. Tumalizie mambo mawili, masala tatu muhimu. Masala nyingine ni Aisha, Fatima alipomwona babake amekuwa mgonjwa karibu siku mbili tatu, Aisha Fatima asikia babako amezidiwa, amekuwa mgonjwa, akaingia akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa mgonjwa na alivyodhoofika na alivyobadilika, na Mtume yaumwa na kichwa, mpaka sahabi Bilal aja kumwambia ya Rasulullah, imefika wakati wa swala, just 2 days 3 days kabla hajakufa. Alipofika amwambia ya Rasulullah, wakati wa swala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nitawadhisheni. Mtume atawadhishwa, maumivu yanamzidi mpaka anakuwa ni mwenye kuzimia. Kisha Mtume yopata fahamu, aambia nitawadhisheni. Sasa ikawa maumivu yanazidi mpaka Mtume hawezi kwenda msikitini. Akaambia masahaba, mwambie Abubakar waswalishe. Sasa Aisha radhiallahu anha, Fatima binti Rasulillah, akapata habari hizi. Asema Anas radhiallahu anhu, lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataghashahu ay yaghtihi mashtadda bihi min marad, faqalat Fatima alayha salam, akasema Fatima, wa akarba abah, asema oh babangu, maumivu ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipozidiwa katika maumivu alimfanyia ziara babake. Na hadithi tutaja hadithi mbili kwa haraka. Hadithi ya kwanza, hadithi iliyokuja katika Sahih Bukhari wa Muslim, alipoingia Aisha radhiallahu anha na Mtume amezidiwa, asema Aisha, thumma ajlasaha an yamin au an shimali, akaja akamwambia Aisha, na Mtume ni mgonjwa amezidiwa, akamwambia Fatima, Fatima njoo kaa karibu na mimi. Fatima akaja akakaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kumweleza fasaraha, akamwambia kitu kwa siri kwa masikio. Aisha hakujua Mtume amemwambia nini. Aisha akamwona Fatima yuanza kulia na yualia kwa uchungu, kisha akamwita akamwambia njoo karibu. Fasaraha thania, akamuuliza kitu kwa siri kwa mara ya pili. Fadhahikat, akacheka. Kisha Mtume sallam pia, tukimaliza naye hadithi ya kwanza, alipokufa Aisha pale pale kabla hajafa hajatoka, Aisha akamuuliza Fatima, babako anakuambia nini? Mara ya kwanza umelia, mara pili ukacheka, what's going on? Akaambia siwezi kutoa siri ya babangu. Lakini baadaye, baada Mtume alipokufa, akamweleza, asema nikamuuliza mara ya pili, niambie kwa nini ulicheka ukali, because Aisha ataka kujua what's going on. Akamwambia ama al'an fa na'am, ambia sasa nitakueleza. Fa akhbaratni, akaniambia, qalat ama hina sarani fi al-amri al-awwal fa innahu akhbarani, aliponiambia siri mara kwanza nikalia, Aliniambia kwamba inna Jibril kana yuaridhu bilqur'ani kulli sanatin marra. Jibril alikuwa akifanya murajaa na Mtume sallam katika Ramadhani Qur'an mara moja. Wa innahu qad aradhani bihi al'am marratayn, lakini mwaka huu Ramadhani hii iliyopita amefanya mara mbili, hii Ramadhani iliyopita. Wala ara al-ajal illa qad iqtarab fattaqullaha wasbiri. Kisha akamwambia maadamu amekuja amenifanyia mara mbili, mimi naona sasa wakati wangu umefika, mimi nenda zangu mwanangu. Fattaqullah, na kuacha duniani, mche Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiri, kuwa na subra. Akawa qalat fabakaitu biqa'i alladhi ra'ait, nikalia kwa uchungu. Falamma ra'a jazai, alipoona mtume babangu aliponiona nilivyokuwa nalia, ambaye ni Mtume sallam, qala, akaniambia, akaniita mara ya pili, akanieleza kitu kwa masikio. Qala ya Fatima, akamwambia e Fatima, ala tardin an takuna sayyidata nisa'il mu'minin au sayyidati nisa'i hadhihi al-umma? Ya Fatima, wewe huridhiki ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe katika ummatu Muhammad, wewe ndo number 1 mwanamke bora? Akawa ndio imemfanya sababu ya kufurahi. Sasa katika hali ya maumivu na Mtume sallam yuafa, Aisha radhiallahu anha, Fatima radhiallahu anha akaingia akamwona babake maumivu yamemzidi. Akaona siku ya mwisho ilikuwa siku ya Jumatatu, Mtume sallam yuafa. Akaingia asubuhi akaona maumivu namna Mtume alivyokuwa. Akasema wa karba aba. Faqala laha laysa ala abika karban ba'da al-yawm. Akaambia mwanangu, hakuna karba baada leo. Mimi leo naenda zangu na sitapata tabu, naenda akhira, naenda kwa Mola wangu, naenda peponi. Falamma mat, alipokufa akawa na huzuni na akaona babake akimwagiwa mchanga. Mtume sallam amezikwa ndani ya nyumba yake, alikufia katika nyumba ya Aisha, na mitume ya Mwenyezi Mungu huzikwa pale wanapoishi, pale wanapokufia. So alikufa katika nyumba ya Aisha, ikabidi kitanda itolewe ichimbwe pale akazikwa. Sasa Aisha, Fatima aona babake ameingizwa, ashaswaliwa, ameingizwa. Sasa watu wanaanza kumwaga mchanga, kwa sababu mtume alikufa on Monday, hakuzikwa mpaka Wednesday. Tutakuja tutazungumzia katika darasa ya sira inshallah. Hakuzikwa mpaka siku ya Wednesday, Jumatano. Akaona masahaba wanamwagia mchanga, akamwona katika wale ambao walikuwa wakimwagia mchanga Mtume sallam ni Anas ibn Malik. Fatima akamuuliza, ya Anas, atabat anfusakum an tahuthu ala rasulillahi sallam turab? Ewe Anas, leo nafsi yako imekuwezesha kwamba wamwagia mchanga babangu mtume wa Mwenyezi Mungu. Pia Bilal akamjibu akamwambia, ewe mtoto wa Mtume sallam, leo ingekuwa tuweza kumbeba mpaka mbinguni tungembeba ili tusimmwagie mchanga sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Fatima akaenda kuulizia mirathi, kwa sababu babake ameacha mali, kulikuwa na ardhi Mtume sallam alikuwa nayo. Akamwendea mpaka Abubakar, kwa sababu Abubakar ndo amechaguliwa kuwa khalifa. Qala, akasema, faqala la Abubakar, Abubakar akamwambia, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallam amesema, la nurath ma tarakna sadaqa, mitume wa Mwenyezi Mungu hawakuwi ni wenye kurithiwa mali. Hakuna mtume ambaye mali yake imerithiwa. Kwa hivyo yale tunaacha katika mali ni sadaka. Kwa hivyo mtu akamwambia, hiyo mali ya babako kweli, na amekufa ameacha nyuma kweli, lakini huwezi kurithi, ni sadaka. Lakini baadaye Abubakar radhiallahu anhu akampatia mali nyingine tofauti na ile mali ya Mtume sallam. Fatima akafa, na alikufa miezi 6 baada ya Mtume sallam. Hakuishi muda mrefu. Na yasemekana kwamba Fatima alivyokuwa akimpenda babake Rasulullah sallam, hakuonekana hata akicheka, not even one day.
Namna alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. After 6 months akafa. Na Fatima alipokuwa yuafa katika maumivu sakaratul maut, akajua kwamba yuaenda, lakini alikuwa na shida moja. Asema mimi nikitoka nje nitabebwa na wanaume wataona mwili wangu, kwa sababu mtu hufungwa sanda hivi. Sasa ile shape yangu itaonekana ya mwili wangu. Asema itakuwaje? Sasa subhanallah, afikiria, aona haya mwili wake onekane isifike. Sasa watu si wavaa nguo za kubana wanawake, yeye aona haya mwili wake onekane ili hali amekufa. Mtoto wa Mtume sasa Asma binti Umais akamwambia, usiogope, mimi nitakufanyia njia, mwili wako hautaonekana. Asma alikuwa katika wanawake ambao walienda Habasha. Asema nilipokuwa Habasha niliona wanawake wakiwekewa naash. Naash ni kitanda ikiwa iko hivi, kuna mbao inawekwa from this point to that point kama kavi hivi, alafu inawekwa nguo kwa juu, haonekani. Mtu wa kwanza aliyewekewa ni Fatima binti Rasulillah, na yote aliyewekewa kwa sababu hataki mwili wake ionekane au isifike kwa wanaume wanapona. Alipokufa alizikwa, aliingizwa kaburini, alisaliwa na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ni uncle yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha walipofika kaburini wakashuka watu kadhaa, akashuka Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kama mjukuu wake, kwa sababu babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam babake ni Al-Abbas, kwa hivyo ni kama mjukuu wake. Aliyeshuka kaburini kupokea maiti na kumlaza pia, mtu wa pili ni Ali ibn Abi Talib. Mtu wa tatu ni Al-Fadl ibn Abbas, kazini yake Ali ibn Abi Talib ambaye ni kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndo watu ambao walioshuka katika kaburi lake. Hao watu watatu, Al-Abbas, Ali ibn Abi Talib na Al-Fadl ibn Abbas. Akazikwa katika Baqi. Alikufa usiku wa Jumatatu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na umri wa miaka 29. She died, she was 21, 29 years old. Hii ndo kisa ikhtisari ya Fatima binti Rasulillah, na insha Allah hapa tutakuwa tushazungumzia watoto wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah hapa ndo tutakwamia darsa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahsantum, jazakumullahu khair.